Kitu kingine nataka niwashauri baadhi ya wanawake wale wako kwenye ndoa na wanawake wenye wako kwenye relationship, tu makini sana baadhi ya kina mama, especially sisi masingo mama. Ndugu zangu, kuna baadhi ya wanaume wanaweza wakatake chance sababu wanakuona uko single wakutumie. Kwa sasa hivi sikia niwaambie baadhi ya wanaume ambao mnapenda tabia ya kutumiana. Wanawake wa hivi sasa sio wale wanawake wa zamani mlikuwa mnabuluza, mnawaweka kama watumwa. Wanawake wa hivi wako so clever, sababu mliwafunza nyie. Zamani mlikuwa mnabuluza wanawake, mnawachukua kama watumwa. Wanawake hawana haki, wakati wanawake ni mama zenu, wanawake ni dada zenu, wanawake ni anti, wanawake ni watoto zenu. Lakini mlikuwa mnatuchukulia vibaya sana wanawake, mnatudharau. Mwanamke wewe ndo alime, mwanamke wewe ndo azae, mwanamke wewe ndo afulie mume, mwanamke kila kitu. Kuna baadhi ya wanaume walikuwa hata watumiki, wanaletewa na mwanamke ndo kazi zote, kama punda, hata punde inapumzika. Ndugu zangu, kwa sasa msifikirie mtatuchukulia kama vile. Sasa hivi wanawake tuna maamuzi because tumeshatumia sana ubongo. Wanawake wa sasa ubongo, ndugu zangu, na sisi tuwapambana, tumechoka na dharau zenu, kashfa, kutuchukulia ize. Ukionacho sumu kwa mwenzio dawa, unasema nitakiacha lini, mwingine anasema nitakipata lini. Ndugu zangu, asikudanganye mtu. Ukionacho sumu, ukiona kama iki kwako ni zilipendwa, kuna mwenye anaona kwake ni kipya tena kina shaini, afu na naomba hata dua leo leo akipate. Wewe ukikichukulia poa, wengine wanakiona ni dhahabu. Ukichukulia second hand, wengine wanaona is a new clothes and original. Nike, Puma. Love you, nawapenda sana wale ambao mnajifanya mna mapozi. Watu sasa hivi ubongo umeshafunguka, hatudharauliwi tena wanawake wale ambao wenye akili, sababu wanawake pia tunazidiana. Kuna baadhi ya wenye akili na kuna mapunguani. Sasa wanawake wote naamini wenye akili, baadhi yao wameshafunguka ubongo, hakuna kuonewa tena ili.